Tuchukue sura ya Mungu. Tunapotembea tumwakilishe Mungu. Tunapolala tulale na yeye. Tunapokula tule na yeye.
Amen.
Tukigombezwa tugombezwe pamoja na yeye, ili uso wetu toe manukato. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie. Na hivi tunavyoendelea huko mbele, tunavyoendelea, hizi nyumba zenu zitabadilika sana. Mnanisikia?
Amen.
Zitabadilika sana. Unajua itafika mahali, unajua Yesu anasema hivi, Yesu anamwambia siku moja, Filipo anamwambia, Bwana Yesu, umetuambia habari za Baba saa zote unasema Baba, unasema Baba Mungu, si tuonyeshe huyo Baba, inatosha. Si tuonyeshe. Lakini Yesu akamwambia na akawaambia wote, akawaambia aliyeniona mimi amemuona Baba. Hiyo sentensi ni ngumu. Yani aliyemuona, yani kama ni kwa lugha nyingine, kama ungebahatika kumuona Baba vile anavyoishi, vile anavyotenda, ndivyo hivi hivi ninavyoishi. Kwa hivi ninavyoishi ndivyo Baba anavyoishi. Kwa hiyo aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo Yesu amesema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkawafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo sisi tuko hapa duniani, Sarunda hii, Bariadi hii, tunataka tumwakilishe nani? Yesu. Kwa hiyo mtu atakayetuona, mtu akikuona Juma, sema umemwona Juma? Uliona nini? Niliona tu misimamo ya Kizanaki. Kweli? Cha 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 cha. Umeenda ukamwona na Dani? Uliona nini? Niliona tu tabia tu za Kisukuma. Cha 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 cha. Haleluya.
Amen.
Lakini akija kusema ulimwona Juma, sema yani yule anafanana na Yesu. Haleluya.
Amen.
Niliwahi kuwapa huu mfano. Hebu acha nirudie wapendwa, maana unanibarikia sana. Njoo, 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 njoo haraka. Ndio uzuri wa kaa mbele. Mwingine aje. Njoo mwingine, njoo mwingine haraka. Haleluya.
Amen.
Huyu anaitwa nani? Anaitwa Juma. Na huyu anaitwa nani? Daniel. Sasa hawa watu hawa wanaishi mtaa mmoja. Sawa? Wanaishi mtaa mmoja, nyumba nyingine yeye hapo, nyingine yeye, wanakaa hapo pamoja. Sasa wote hawa wanawake zao. Sawa? Sasa huyu bwana Juma wakati mke wake anataka hivi, kweli mke wa Juma yuko ana mimba? Wakati mke wa Juma anakuja kujifungua mtoto, yani kumuona masikio yake, vimacho vyake vinafanana na vindevu vyake. Hazalioge na ndevu. Haleluya. Vimasikio vile vimelala, yani vimelala kama vya Dani geke kabisa, na vimacho anavyoangalia hivi, yani ni Dani kabisa na vinani hivi. Alafu baadaye unaonaje Juma atakuja, oh haleluya, nimezaa mtoto anafanana sana Dani, oh haleluya. Na atajisikia vizuri sana. Haya, rudia. Hivyo ndivyo Mungu anavyojisikia vibaya sana. Hii tunasema ni kanisa ya nani? Ya Mungu. Sisi ni familia ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa tufanane na nani? Na Mungu. Sasa tukiwa kwenye nyumba ya Mungu, halafu vimasikio vyetu vinafanana na kale ka shetani, vimidomo vyetu na kashetani kadogo kabisa, vile tunavyokasirika kama shetani kabisa, vile tunavyong'ong'ona nonona na kuumbea umbea kama shetani mwenyewe. Unafikiri Mungu anafurahi sana? Anasema kanisa langu lile wanafanana sana shetani. Mungu anasikia vibaya anavyokuona uso wako, wa moyo wako, mwenendo wako haufanani na yeye. Mungu anasikia vibaya. Lakini unaonaje?
Juma mke wake anapokuja kujifungua, katoto kanamfanana, akitembea katoto kana yani nakwambia anajisikia. Haleluya.
Amen.
Yani anajisikia kweli. Ndivyo tunavyopita katika majaribu, tunavyopita katika mambo mbalimbali, halafu tunawakilisha uzuri wa Mungu na sura ya Mungu. Mungu anafurahia sana. Amen.
Amen.
Mnakumbuka kwa Ayubu? Ayubu, Mungu wa mbinguni anajigamba mbele za shetani. Na shetani unatoka wapi? Unatoka huko na huko. Unajua shetani na Mungu huwa wanaongeaga. Haleluya.
Amen.
Shetani ndio maana tukemei pepo kwa jina la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukikemea pepo kwa jina la Mungu halitoki. Mnasikia? Mungu ni baba. Yeye naye ni baba. Yaani Mungu ni baba wa vyote. Lakini adui wa shetani ni Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hawezi kukaa chumba kimoja na shetani. Hawakai pamoja. Ni adui.
Amen.
Shetani akiwepo, hapo Yesu hayupo. Yesu akiwepo, shetani hayupo. Amina.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema Mungu akasema, nimekukirimia jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Halipo jina na halipo kama hilo. Ukilitaja hilo unasikia nywele zinasimuka hivi. Yani kama una mapepo unasikia hali inakaa, unatoroka.
Amen.
Jina la Yesu lipitalo majina yote. Kwa hiyo Mungu akamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, yule Ayubu yule anajidai kila siku zote kanisani anaomba. Yule si ni kwa sababu tu wewe tumempa vitu, umemlinda linda. Ambia wewe, yule sio vitu, yule ni wa kwangu, ninafanana naye. Yaani Mungu anajivunia kwa mtu. Mungu anaweza akajivunia kwako?
Amina.
Alafu tena mbele ya shetani. Tena afadhali ajivunie kule vichakani. Eti shetani anasikia. Akija hapo tutaona tu ni sketi tu, yani kulikuwa kuna dalili ya mtu, kulikuwa kuna hodi ya kwanza kwa waganga wa kienyeji. Hii kwa kweli, hii hapana. Hapana. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anajivunia Ayubu mbele za shetani. Alafu anampa ruhusa, nenda uone, nenda uone. Kweli shetani akaenda. Alipofika akaleta vimbunga, akaua familia nzima siku hiyo, ng'ombe zote siku hiyo, mpaka vifaranga siku hiyo moja, ile kikabaki kimoja kimoja kwa watu. Nimebaki tu mimi kukuletea taarifa, wenzangu wote kutiowarorere nani kwenye ndama sijui kwenye, yani kila mahali wakaacha kimoja kimoja, ni mimi tu kukuletea taarifa. Lakini Biblia inasema katika hayo yote Ayubu hakutenda dhambi. Akasema neno hili ambalo nawe lishika, akasema nalitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi uchi.
Amen.
Shika hiyo. Yote yanayokusababisha usije kanisani, hatukuoni wiki mbili. Nilikuwa natafuta mchungaji, hujui na hoteli, hujui na duka. Sawa, wewe subiri tu, iendekeze, fanya duka liwe Mungu wako, endelea tu. Wewe endelea tu, fanya hoteli yako iwe Mungu wako, endelea tu. Kuna wakati ukifa tutakuingiza na duka lako. Sema jamani, alilipenda sana duka lake, muzike na duka lake. Wakijiroga wa kunani kwa ile duka lako Juma, wakisema eti wakuzika na makava yako, ikifika saa 6 za usiku wa jamaa watayafata, watafukua, wanakuacha humo umenani, wanachukua makava. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ungekuwa na hela nyingi kiasi gani, hautazikwa nazo. Hata kama ungekuwa na bidii ya kutafuta, hautazikwa na vile ulivyotafuta. Utaenda peke yako. Kwa hiyo tunapaswa kumwishiria Mungu
Amen.
sisi na mioyo yetu yote.
Amen.
Hupaswi kubakiza kitu nyuma. Yote. Nalitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi uchi. Hata hizi nguo wanawavalishaga wengine. Jana nilikuwa naona kwenye nani yetu, nilikuwa naona TV kule Kenya. Unajua yule rais wa pili wa Kenya, Moi, amefariki. Unajua? Sasa nikawa naona mwili wake wameuvalisha suti mpaka na viatu mpaka sijui na tai. Akasema wanadamu nao ni wajinga. Yaani sasa unavalisha marehemu suti, anaijua? Unavalisha tai, anaijua? Baada ya muda imeoza. Yaani ni fahari tu za macho ya kibinadamu. Haleluya.
Amen.
Hata kama mngekuwa mnapendana kiasi gani, hamtazikwa kaburi moja wawili. Hakuna sheria ya kuzika mtu mmoja marehemu mwingine aliye hai, haipo. Mimi niko nampenda sana. Wagenda wagenda, misha. Kumbukumbu lako halipo tena. Na tena wakikuchelewesha utafungwa, maana sasa wenye marehemu huyo atafungwa, maana unanukia watu sasa. Yaani unanuka. Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, hivi naona nukaga?
No,
Muulize, naona nukaga?
no,
Amekujibu? Kama amekataa kujibu, mwambie usioge siku tatu uone. Usioge siku tatu, utaanza kunuka hapa. Acha kuoga tu wiki nzima uone. Utanukia watu hapo. Unakujidai kote huko, hebu mtazame tena. Kumbe na kujidai kote huko, kumbe unanuka. Mwambie unakujidai kwa kumbe unanuka. Mwambie muishirie Mungu ndio thamani yako. Haleluya!
Amen.
Thamani yetu iko tunapomwishiria Mungu. Anatufanya tunakuwa na manukato. Unajua, acha niwaambie, duniani wanatengeneza yale manukato perfume na nini. Acha nikwambie, hiyo ni mfano wa mtu aliyesimama vizuri kwa Mungu. Anapotembea hata kama hana hivyo, wapendwa, yani mtu akikuona anasikia kujaza Roho Mtakatifu. Yaani akikuona tunasikia raha. Haleluya.
Amen.
Lakini mkikaa vibaya, mnaharibika. Kwa hiyo unapaswa kutoa manukato ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haya, asante sana. Tufungue Biblia zetu kutoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 na mstari wa 13 mpaka 18. Huyo ni wa kwanza. Wa pili atanifungulia Yakobo. Nani atafungua Yakobo 3:13? Atakayefungua Yakobo 3:13. Nyosha mkono. Kefa. Wa pili afungue Yakobo 1 mstari wa 2. Nani atafungua Yakobo 1 mstari wa 2? Dani. Wa tatu afungue Mathayo 26 mstari wa 41. Nani atafungua hiyo? Asante sana binti yangu, barikiwe. Atafungua Mathayo 26 mstari wa 41. Mwingine afungue Marko 14:38. Nani atafungua Marko? Mama Neema, Marko 14:38. Mwingine Luka 22:28. Nani? Luka 22:28. Luka 22:28. Imeisha. Luka 22. Haya. Nani hapa Juma? Rafiki yangu Juma. Luka 22:28. Mwingine Luka 22:46. Tenda haraka haraka. Mama Raji, Luka 22:46. Sawa sawa? Luka 22:46. Sasa tunaenda moja kwa moja ili tuende haraka. Yule wa kwanza tusomee haraka haraka
Yakobo 3 mstari wa 3 13.
wa 13 mpaka wa 18.
Yakobo 3 mstari wa 13 inasema, ni nani aliye na hekima au afahamu kwenu au ufahamu kwenu?
Au ufahamu.
Na ajionyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni adui, bali ni ya dunia, Ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani na ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Amani. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema ni nani aliye na hekima kwenu na ufahamu? Alafu kama yupo katikati yenu aonyeshe kwa mwenendo wake. Kwa hiyo Mkristo ni mtu aliyeitwa kuonyesha mwenendo wake kupitia imani yake, ili watu watakapomtazama unajua wapendwa, nani alishawahi kumwona Yesu kwa macho ya kibinadamu? Nyosha kama umewahi kumwona Yesu kwa macho ya kibinadamu, hayo macho ya kulia ugali hayo. Nani ameisha kumwona Mungu kwa macho haya ya ugali? Haya macho ni ya kuonea ugali, haiwezi kumwona Mungu, haina viwango. Haleluya.
Amen.
Haina viwango. Yako macho ya rohoni. Sasa ikiwa hatuwezi kumuona kwa macho ya kibinadamu, lakini yupo na huwa tunamuona katika roho, na tunaona kazi zake, na tunaona uzuri wake na uzima wake. Sasa tunatakiwa kuudhihirisha watu wengine wauone. Ndio maana Biblia inasema ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu maana haumuoni, lakini sisi tunamuona. Sasa tunatakiwa tuwakilishe kwa mwenendo. Anasema ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Kwa hiyo umeitwa kumfunua Yesu, umeitwa kumfunua Yesu, nimeitwa kumfunua Yesu. Unapopita kwenye majaribu umfunue Yesu. Unapopita kwenye shida watu wamuone Yesu. Unapopita kwenye baraka watu wasizione baraka. Unajua sasa kuna watu wakibarikiwa mashingo yanayosema watu wengine wote ni mbwa tu, mimi ndio mwanamke tu hapa Salunda. Katika kila hatua unapaswa kumuinua nani? Yesu. Watu wamuone Yesu. Unapoishiwa wamuone Yesu. Maana ukiishiwa wewe haina maana Yesu ameishiwa. Yesu haishiwagi. Tumeitwa kumfunua Yesu. Na ndio maana hata wale unaoishi nao mji mmoja, wale mliopanga nao, wanapaswa wasizione tabia zako za Kizanaki au za Kisukuma au za Kijaluo au za Kijita au sijui za kabila gani nyingine. Unajua asili zetu ni tatizo. Mtu akiniona, kwa mfano, tulikuwa mahali fulani na watu fulani, kwa mahali fulani na watu fulani, ukimtazama mtu, yani mtu ni mchungaji, ukimtazama hivi usoni, yani unaona asili yake ndio inaonekana, mpaka na mishipa ilivyojitunga, mpaka na marinda marinda, unajua huyu hapa niwe naongea naye kwa ustaarabu. Nikikosea hapa, pamoja ni mchungaji, lakini huyu anaweza akanitoa meno. Haleluya.
Amen.
Ukimuona kwa haraka haraka huoni Yesu, unaona ni asili zake, unaona ni misimamo yake ya kibinadamu, ya kipagani. Unajua misimamo ya kipagani inatakiwa ife. Misimamo hiyo ya kipagani inatakiwa ife. Watu wakikuona wamuone Yesu, wauone upole. Tena amesema katika upole wote. Kwa hiyo kumbe upole ni tabia ya mbinguni. Amen.
Amen.
Usije ukasema mimi sitaki kuwa mpole sana. Kuna kabila moja inasema mwanamume Hupaswi kuchekacheka na mke wako. Ukichekacheka na mke wako atakudharau.